Mungu yote yawezekana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwanza kabisa heri ya sikukuu, na heri vile vile katika kipindi hiki cha Majilio. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosikia tangu mwanzo wa ibada hii ya misa takatifu, ni sherehe tunayosherehekea kukingiwa dhambi kwa Mama Bikira Maria, mama ambaye si tu wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini vile vile ni mama wa walimwengu, wa ulimwengu wote, wale wote tunaoamini Kristo Yesu na hata wale ambao hawajamwamini bado. Ni mama yetu kwa sababu kama tulivyosikia katika kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 3, alichukua nafasi ya yule ambaye alikuwa amepotoka, alikuwa amedanganyika kwa kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu na utaratibu mzima aliyokuwa ameweka kwa wanadamu wote wa wafuasi, utaratibu wa kukaa raha mstarehe katika ile bustani ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia mamlaka yote ya kutumia vyote vilivyomo katika eneo hilo isipokuwa tunda la mti ambaye alisema kwamba huu msile, mtakapokula huo basi mtapata shida, hamtakuwa na raha, hamtakuwa na furaha, hamtakuwa na amani katika maisha yenu, na zaidi sana mtakufa. Lakini udanganyifu wa kwanza leo, wakakutana na nyoka ambaye alikuwa ni mfano wa shetani aliyefichama katika sura ya nyoka. Akamzungumza yule mama, na mama yule akadanganyika na akamdanganya na mume wake. Na mwisho Mungu ambaye alikuwa na mazoea ya kuwatembelea bustanini, anakuja jioni hiyo na hawakuti mahali pale walipozoea kukutana, na anaita, anamwambia Adamu, uko wapi? Sasa niko huku. Kwa nini uko huko? Kwa sababu hali yangu si nzuri sana. Basi nimekuwa mkengeufu. Na akaanza kuulizwa maswali kadha wa kadha. Ilikuwaje? Huyu mke wangu alinidanganya. Na yule mama akasema mimi nilidanganywa na nyoka. Wakapewa adhabu, ikiwa ni pamoja na adhabu ya kufa, ya kutoishi katika raha mstarehe walivyokuwa wamezoea. Na akamwambia hata ile kula yenu itakuwa ya tabu, na zaidi sana katika kutafuta hicho chakula utapata suruba nyingi, mateso mengi, ikiwa ni pamoja na kukanyaga miiba ambayo itaumiza nyayo zenu na hadhiri na haidhuru na mambo kadha wa kadha. Mwishowe, jambo jema kabisa tunalolipata baada ya Adamu kuwa amekiri hiyo na baada ya kuwa amemuhusisha mke wake katika dhambi hiyo aliyotenda. Basi baadaye anamwambia basi tutakaa pamoja, na akamwita jina lake huyo mwanamke Hawa, maana yeye ndiye atakuwa mama wa wote walio hai na sisi tukiwemo. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwaacha katika ukiwa huo. Kule tu kwa Adamu kukiri yale yaliyokuwa yametokea, basi wanasamehewa kwa namna fulani, kwa sababu walibaki katika bustani ile na pamoja na suruba hizo walizokuwa wanazipata katika kuishi na utendaji wao. Lakini hilo, huruma hiyo ya Mwenyezi Mungu ilidhihiri zaidi katika kutimiza ahadi ambazo alikuwa amezitoa katika kipindi tofauti tofauti tangu enzi za Abrahamu na hata na uzao wake. Mwenyezi Mungu amekuwa akiwasamehe watu, na hata walipokwenda uhamishoni wana wa Israeli kule Misri, bado walisamehewa na wakasameheka, na hata walipofika katika nchi yao wakatenda sivyo ndivyo, wakapelekwa uhamishoni Babeli, na bado wakapata fursa ya kuweza kurudi katika nchi yao wenyewe. Na tulifurahi kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa ametutendea makuu. Ndiyo sala tuliyoisali jana katika Zaburi ya 126. Haidhuru, katika Injili ya leo tunakutana na mwanzo wa msamaha huo ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia wanadamu, akianza na huyo Adamu na Hawa mwenyewe, na ndicho ambacho tunatafakari katika kipindi cha Pasaka, tunapoona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipozikwa kaburini alikwenda kukutana na wale ambao walikuwa wametangulia, na ikiwa ni pamoja na Adamu na Hawa mwenyewe walikuwa wameshakufa, kubaki pale daima dawamu, na aliwashika mkono akawanyanyua, na alipomwita Adamu alisema, Kristo Bwana wangu. Basi alipopaa mbinguni alikwenda nao katika uzima wa kimungu pamoja na hao wengine wote ambao walikuwa wameshatangulia Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni, na hatimaye akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na hasa kutuondolea ile dhambi ya asili. Sasa hilo lilikuweje? Ndilo jambo ambalo limetuweka hapa katika asubuhi ya leo kutafakari, kuona huu wokovu au ukombozi, msamaha huu ambao Kristo Yesu alitustahilia ulikuja kujeje? Ulikuja kwa kushirikisha sisi wanadamu, na kipekee zaidi katika nafsi ya Mama Bikira Maria ambaye tunaadhimisha siku hii ya leo. Huyu Mama Bikira Maria alizaliwa katika familia ya Yoakim na Ana, wakazi wa mjini Yerusalemu, karibu kabisa na hekalu alilokuwa amelijenga Mfalme Solomoni. Katika makuzi yake, kama sisi sote tulivyokuwa na wengine wanavyoendelea kukua katika ulimwengu huu, hatukosi maswali ya kujiuliza, na bila shaka maswali hayo yalimfika Na huyu binti wa Joakim pamoja na Ana alipokuwa anakuwa pale mjini Yerusalemu. Na katika makuzi ya kila binti wa Kiyahudi, basi kulikuwa na utaratibu ambao wazazi walikuwa wameshajiwekea kuhakikisha kwamba binti huyo anapata misingi ya imani ya Kiyahudi, na sio tu misingi ya imani ya Kiyahudi, lakini vile vile anapata malezi ya kijamii, namna ya kukua na kuishi katika jamii ya Kiyahudi. Kwa hiyo upenuni mwa hekalu la Solomoni kulikuwa na kumbi kadha wa kadha ambazo wakina mama bila shaka wenye tabia nzuri na nini walikuwa wamekabidhiwa jukumu na makuhani la kulea hao mabinti katika imani na mila na desturi za Kiyahudi. Wazazi wake Joakim pamoja na Ana walimpeleka binti yao afundwe na hao akina mama katika masuala yaliyohusu imani yao, yaliyohusu mila na desturi za Kiyahudi. Na katika kufundwa kule, kama vile wengine huenda tulifundwa hivyo, jiuliza ni pamoja na hili nayosema kwamba hivi mimi ni nani? Hivi mimi nitakuwa mtu wa namna gani? Ni kitu gani ninachotaraji katika maisha yangu? Na hicho ninachokitaraji katika maisha yangu nitakifikia vipi? Nitafika hapo ninapokuwa na matarajio au matamanio yangu, nitafika fikaje huko? Kwa hiyo ni lazima awe msikivu kwa wale wanaomsindikiza katika maisha, katika makuzi yake haya. Tunaona huyu binti anafika mahali katika malezi yale aliyokuwa anapata, anakuwa na jibu, anataka kuwa mtu wa namna gani, na jibu alilolipata ilikuwa ni hilo lililopelekea maamuzi yake afike mahali akasema kwamba basi mimi nitapenda kuishi si katika maisha ya unyumba kwa kuolewa, lakini nitapenda kuishi nikimtumikia Mwenyezi Mungu. Na hapo ndipo Injili imetufikisha pale malaika Gabrieli alipomtokea na kuanza kumumiminia sifa nyingi sana. Salamu Maria, wewe umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako atabarikiwa. Sasa na nini? Na mzao wa tumbo lako atabarikiwa. Akamuuliza sana, mbona mimi simjui Mungu? Akasema Gabrieli akaanza kueleza hili na lile, akasema usiogope, yule mweza wa yote aliye juu, yeye mwenyewe atakushukia kama kivuli, na hivi utapata mimba na utamzaa kijana ambao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayekomboa ulimwengu. Mwenyezi Mungu amependa kukushirikisha hali hiyo ya kuukomboa ulimwengu. Wewe ni mshirika katika kurejesha neema, ustawi na starehe katika wanadamu ambao kutokana na dhambi Ya wazazi wa kwanza Adamu na Hawa walipata adhabu ya kupata adha na shida, na hasa kutoweza kuwa na mawasiliano tena na yule aliye muumba wao, aliyekuwa muumba wao. Kwa hivyo wewe utakuwa mshirika wa katika swala hilo la kukomboa ulimwengu. Ndio akasema, basi ndimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Lakini huyu tunaambiwa kwamba tangu mwanzo alikuwa amekingiwa dhambi ya siri. Wazazi wake Joakim na Ana waliokuwa wanaishi mjini Yerusalemu karibu na hekalu, bila shaka walikuwa wacha Mungu. Na hivi katika makuzi yale waliokuwa wanamlea, wakiongezea na yale ambayo alikuwa amepata mafunzo kutoka kwa wakina mama wale waliokuwa wanamlea pale maeneo ya hekalu, basi yaliweza kumsaidia kuwa na tabia hiyo ya kutofuata tu maamuzi tunayoyafikia sisi wengine kwa kutumia pengine akili na kupata majibu ambayo pengine tunataka kuyapata. Maana wakati mwingine akili unaweza kuiongoza ukapata kile ambacho wewe unakitamani badala ya kufuata yale yaliyo ya kweli. Lakini huyu mama, huyu binti, samahani, huyu binti maamuzi aliyoyafikia yalikuwa ni maamuzi yaliyotoka moyoni. Alipomwambia malaika Gabrieli akisema kwamba mimi simjui mume, ilikuwa ni azma aliyokuwa ameiweka tangu mwanzo kutokana na malezi aliyokuwa ameyapata. Akasema akina mama na wasichana wengine wanaorukia huko kuweza siku moja kuwa mama wa Masia au Masia azaliwe katika mazingira yao. Mimi hilo halipo katika akili zangu. Nitapenda moja kwa moja kujitoa na kujitolea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana akamjibu yule malaika Gabrieli hivyo alivyofanya. Lakini malaika Gabrieli alipomweleza kwamba hilo analomjulisha ndiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwake, ndiye akasema kwamba ndimi mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama ilivyonena. Ni hiki ninachotaka kuzungumzia kwamba katika maamuzi yoyote yale tuyafanyayo kuna makando kando yake. Malezi ya huyu binti Maria au Mariam yalikuwa ni msaada mkubwa sana kuweza kufikia maamuzi aliyokuwa ameyapitisha katika nafasi ya kwanza. Mazingira, wazazi wake, kwa sababu wazazi wake nao kama tunavyofafanuliwa ni kwamba nao walikuwa wamekingiwa dhambi ya asili, vinginevyo asingelizaa yule mtoto ambaye hana dhambi ya asili. Walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa wanaenenda vema, waliamini katika nguvu na uweza wa Mwenyezi Mungu, na wakaona mwanetu huyu, hebu tumpeleke mahali ambapo atajazilizwa kile ambacho pengine sisi kama wazazi hatuwezi kukifanya kukihitimisha. Na aliporudi kutoka masomoni au masomo hayo, labda ilikuwa ndio kindergarten za Kiyahudi hizo nini, malezi ya watoto wachanga na kuwaelekeza kwenye imani na mila na desturi zilizo bora, inawezekana.
Na baadaye watu wengine wanasema kwamba alikuja kuwa mwalimu mzuri sana wa mtoto wake Yesu, kwa sababu aliweza kumfunda na kumfundisha zile mila na desturi za Kiyahudi, lakini vile vile na imani ya Kiyahudi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo alimrithisha kile ambacho yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alikuwa ameshamjalia. Nakumbuka katika makuzi yangu na malezi seminarini, nikiwa kijana karibu mtu mzima tu, nilikuwa naulizwa na wengi tu, si wachache, kwa nini umechagua kuwa padre, kusomea upadre? Sikuwa na jibu lenye akili sana, lakini wajibu yale yaliyotoka moyoni mwangu. Roho ndiyo maamuzi, na katika maamuzi yale hayakutoka akilini peke yake, lakini yalitoka zaidi moyoni. Kile kinachogusa moyo wako, hapo ndipo kinachokusaidia kuweza kuamua ni aina gani ya maisha, au kujibu lile swali, ninataka kuwa mtu wa namna gani. Hicho ndicho ambacho nadhani kilinitokea, na mimi sikuwa na majibu mengine ya kuweza kuwaridhisha wale wote walioniuliza hivi, kwa nini nataka kuwa padre. Nilikuwa sina majibu yale kwa akili, sema 1 2 3, ndio maana kama najibu kifupi tu, Roho ndio maamuzi. Basi maamuzi ndio akaongoza hivyo, na tunamshukuru Mungu kwa maongozi hayo. Kwa hiyo Mama Bikira Maria alipokuwa ameposwa na Yosefu, ambaye ilikuwa ni katika desturi za Kiyahudi, akakaa kule, na alipostuliwa na malaika Gabrieli kwamba sasa atakuja kuzaa mkombozi wa ulimwengu, akafikiri sasa manake sasa karibu ndoa yangu na Yosefu itafungwa. Sasa mimi bwana simjui mume. Akaanza kuelezwa, na moyo wake uliporidhika na jibu la malaika kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu ambaye anapaswa kutimiza, na yeye alikuwa amejitoa kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anataka kumshirikisha hayo ambayo malaika Gabriel alikuwa anamuhusia. Anasema basi na iwe kwangu kama ulivyonena. Akasema ndiyo, kwa sababu ilikuwa ndiyo kefu ya moyo wake. Hicho ndicho kilikuwa kinajibu matamanio yake, amtumikie Mwenyezi Mungu, awe mtumishi kwa Mwenyezi Mungu. Na alipoambiwa hivyo kwamba ndiyo matashi ya Mungu, hali hiyo ya kuwa mama wa mkombozi. Kwa hivyo tunapotafakari siku hii ya kukingiwa dhambi Mama Bikira Maria na kushirikishwa utume huo wa kuwa mzazi wa Mungu na mzazi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hatimaye kuwa mzazi wa kila mwana kanisa, kama sio mama wa ulimwengu mzima, basi inatokana na maamuzi hayo ambayo aliona kwamba yale majitoleo yake kwa Mungu, kwamba anataka kumtumikia Mwenyezi Mungu, ndiyo hayo ambayo yalikuwa yanamfika sasa, na akapokea wajibu huu ambao malaika Gabrieli alikuwa amemshirikisha. Tunapotafakari juu ya wito na utume wa Mama Bikira Maria, tunahusisha vile vile wito wetu wenyewe, wito wa kila mmoja wetu, wa kila mmoja wenu.
Ni nafasi ya kurudi nyuma na kuona hivi mimi nilifika hapa nilipo kwa sababu zipi? Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu au niliona kwamba nifuate mkumbo kwa sababu na wengine wako katika hali ya namna hiyo. Tuone kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayechagua kila mmoja wetu na kumkabidhi au kumshirikisha kile ambacho anapaswa kukifanya kwa ajili ya wokovu wa walimwengu. Na sisi kama vile Mama Bikira Maria tumealikwa, yeye aliyemleta Yesu kwetu sisi wanadamu, tunaalikwa na sisi kumpeleka Yesu kwa watu wengine ambao na hasa wale ambao hawamjui bado Kristo aliye Bwana wetu. Jana nilikuwa nasikiliza mambo ya mitandaoni na nini, nadhani wengi wanajua hiyo. Inaonekana sasa hivi kule Iran na katika maeneo mbalimbali ya mashariki ya Waarabu au ya Waislamu wenzetu, kuna vuguvugu la kutambua uwepo wa Kristo Yesu na mwaliko anaokuwa nao kwa watu mbalimbali, na hivi watu wanamwongokea Kristo Yesu. Tunaambiwa kwamba zaidi ya watu milioni 1 kule Iran wamesha tayari kukubali kwa Wakristo, ingawaje kuna mateso makali sana wanayopitia kwa sababu ya maamuzi hayo, kwa sababu serikali inapenda dini nyingine yoyote ile isiingie katika nchi yao. Watambue, kila raia atambue kwamba yeye kama amezaliwa kule basi ni Muislamu, ana nafasi nyingine. Sisi tunaalikwa kwa wito wetu, kila mmoja wetu, kuweza kuhakikisha kwamba tunashiriki hayo. Mwisho, ndugu zangu, tunaona kwamba ule uamuzi ambao hatimaye Adamu alifikia ilikuwa ni kukiri kosa lake, na kwa niaba ya mke wake vile vile, na akampokea akampa na jina kwamba wewe utakuwa utaitwa Hawa kwa sababu utakuwa mama wa watu wote, wa wote walio hai. Na Kristo Yesu alipozaliwa na Bikira Maria alikuja kutuletea uhai wa kimungu, uzima wa milele, kwa kutuondolea sisi ile dhambi iliyokuwa imemtoa bustanini Adamu pamoja na mke wake Hawa. Na vile ndio maana katika mafundisho tunayoyapata tunamwona Mama Bikira Maria vile vile kwamba naye ni Eva wa pili aliyetuletea Mwokozi wa ulimwengu ambaye ni Kristo Bwana wetu. Mwisho, Paulo mtume katika waraka wake kwa Waefeso hiyo sura ya kwanza amejaribu kuturejesha katika mpango ule ambao ulikuwa ni makusudio ya Mwenyezi Mungu tangu kuumba ulimwengu, ili siku moja tuweze kushirikishwa ule uzima wa kimungu. Na kila chote alichokiumba aliona kwamba ni chema, akamkabidhi Adamu akitunze mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapopenda. Bahati mbaya akawa mkengeufu. Paulo mtume anatukumbusha kwamba tumeumbiwa kuwa watakatifu, kuwa washirika wa Kristo Yesu, kuwa wana wa Mungu. Tunapaswa kudumu katika hali hiyo na kuwashirikisha paji hilo, neema hizo ambazo tunashirikishwa na Mwenyezi Mungu, tukizitumia kwa sifa na utukufu wake Mungu Baba yetu Mwenyezi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria Yeye ambaye alimshirikisha maisha yake mtoto wake Yesu Kristo ambaye alikuja kutushirikisha ule uzima wa kimungu. Nawatakieni heri na baraka katika maadhimisho leo.